Na mtazamaji wa habari maalum, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri, ripoti ya kutoka kanisani ni kutoka katika kanisa hili la FPCT Chang'ombe Kati kwa mchungaji kiongozi Daudi Msagaa. Lakini siku ya leo aliyehubiri si mwingine ni makamu mwenyekiti wa kina mama ambaye anaitwa Mariam Thomas Nyanka, ambaye yeye alihubiri kuhusiana na swala zima la kuijua CPCT, kazi zake na sifa za CPCT. Nikikumbusha tu leo ikiwa ni siku ya 33 ya maombi ya kitaifa ya kanisa la FPCT, ambao ombi kubwa ni kuombea CPCT ikiwa ni umoja wa makanisa ya Pentekoste hapa Tanzania. Kwa hiyo kanisa hili leo lilijikita kujifunza kuhusiana na CPCT, lakini pia kutenga muda maalum wa kuiombea CPCT kwa kina zaidi. Tuna tukapate neno kwa ufupi, lakini pia tujue washirika wa kanisa hili wameelewa vipi neno la leo na kwa kiasi gani wameweza kubarikiwa na ibada ya leo.
Itambue CPCT, sifa za CPCT pamoja na sababu ya kuiombea CPCT. CPCT tumeshasema ni umoja wa makanisa ya Kipentekoste wapi? Tanzania. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kuangalia sifa za CPCT au sifa za Wapentekoste, kwa sababu leo tunaenda kuiombea nini? CPCT, au tunaenda kuombea umoja wa makanisa ya Kipentekoste nini? Tanzania. Kwa hiyo kama tutaenda kuomba, hatujajua hawa watu wana sifa zipi, yamkini tutakosa cha kufanyeje. Sema sawa, CPCT tuwaombee kitu gani? Wana shida gani? Hapana, tunamhitaji sana nani? Mungu. Sifa ya kwanza ya CPCT au Mpentekoste, huamini katika uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sifa za wewe Mpentekoste, lazima uamini nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Kwa kitu cha kwanza kinachomtofautisha Mkristo na CPCT ni nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Sifa ya pili, huamini katika Utatu Mtakatifu. Huamini katika Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu tunaposema maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho nini? Kuna wengine wanasema ukisema utatu ndio kitu gani? Ndio mtaa gani? Lakini wa CPCT wote tunajua kama yupo Mungu Baba, tunajua kama yupo Mungu Mwana na Mungu nani? Roho Mtakatifu. Na hawa watu wote ni Mungu mmoja na wanafanya kazi kwa nini? Kwa pamoja. Huamini katika ubatizo wa maji mengi wa CPCT. Wa CPCT wote hubatizwa kwa maji nini? Kienda katika kanisa lolote la Kipentekoste au wanajiita ni Wapentekoste, wanabatiza watu kwa moto, sijui kwa nini. Sio moto huu, hapana. Ukishabatizwa katika maji mengi, Roho Mtakatifu mwenyewe atakuwashia moto wake ndani yako. Ulikuwa huna hamu ya kuhubiri, unaanza kutaka kufanyeje? Ulikuwa ujisikie kufanya lolote kwa habari ya Mungu, unaanza kujisikia. Huo ndio moto. Sio moto unaenda kuwasha kuni, sijui petroli, unaenda kununua mtu aruke, mwisho wa siku anaungua bure. Mungu atusaidie sana. Tukasome kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Hizo ni sifa za CPCT, mtu wa Mungu. Lazima na sisi tuwe nazo tunapoenda kumuomba Mungu siku ya nini? Ya leo, atusaidie. Kama wewe huamini kwa habari ya Roho Mtakatifu, mwambie Mungu nisaidie. Mimi ni Mpentekoste wa wapi nisiyeamini habari ya nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Waefeso 3 mstari wa 4 hadi wa 6 anasema, kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi na urithi mmoja na mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Waefeso 4:3 hadi 6. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Watu Mungu tunatakiwa tujitahidi kuhifadhi. Tunatakiwa tujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha nini? Cha amani. Huwezi ukasema mnahifadhi umoja bila amani. Hivi kuna umoja bila amani humo ndani ya nyumba? Yaani ili umoja uwepo, kinachotangulia ni nini? Ni amani. Hamwezi mkapanga kwamba leo tutafanya hiki mume wangu, mke wangu, kama mmepigana humo ndani. Inawezekana? Huyu amekunja sura, huyu anawaza wewe bado sijakuonesha. Mtawaza nini? Mtafanya nini? Kwa hiyo wa CPCT tunapoenda kumwomba Mungu atusaidie kuhifadhi amani ili tuendelee kuwa na nini? Na umoja. Usije ukasema mimi ni FPCT, mimi ni TAG, mimi sijui ni nani. Sisi sote ni wa CPCT katika Baba nani? Mmoja. Na huyo atakapokuja hataangalia hiki wala hiki, atatukusanya sote. Atakachoangalia tumefanya kazi yake na kuyatimiza yale aliyoyataka tuyafanye. Mungu atusaidie sana. CPCT sifa yake nyingine ni imani inayompa mwamini uhuru wa kuchagua mwenyewe wapi panastahili au wapi panamfaa.
Kwa majina naitwa Hana Marco au unaweza ukaniita Mama Emanueli. Mimi ni mwenyekiti wa wamama kanisa la hapa FPCT Chang'ombe Kati, lakini pia ni katibu msaidizi wa kwaya ya Agape mahali hapa, lakini pia ni mwalimu wa kwaya ya watoto pia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Kwa kweli nimemuona Mungu katika ibada ya leo. Nimefurahi kwa ajili ya mambo yote yaliyoendelea. Tumeona Roho Mtakatifu akituhudumia. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya neno la Mungu la siku ya leo. Mimi binafsi nimefurahi kuelewa nini maana ya CPCT. Na kujua sifa zinazofaa kwa mwana CPCT. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ibada ya leo. Nimejifunza mengi na nimeelewa mengi pia. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Musa Mapogo Mganga. Kanisani hapa nahusika kama shemasi. Ibada ya leo imekuwa ni nzuri na imetubariki kwa ujumla. Mfundishaji amefundisha somo zuri ambalo linahusu habari ya Upentekoste, kwa kifupi CPCT, ikimaanisha kwamba Upentekoste. Kwa hiyo ametujenga tukaendelea, akatusomea sifa za mtu kuwa Mpentekoste tukaona, na mwisho wa siku akatuambia Mpentekoste aweje, akazungumza tukamsikia. Kwa hiyo tumebarikiwa na ibada hii njema. Pia tumeona katika habari ya maombi, uwepo wa Mungu umeshuka, watu wameomba kwa kumaanisha, na tumeona nguvu ya Mungu imeshuka. Kwa hiyo kwa ujumla tumebarikiwa sana na ibada hii.
Mwaminifu Yesu aliyekubali kuacha enzi yake akashuka kukomboa mwanadamu. Mwaminifu Yesu aliyekubali kuacha enzi yake akashuka kukomboa mwanadamu. Nazipenda habari za Yesu, kwani zinanifurahisha, hazinichoshi, zinanipa furaha, nayo amani ya Kweli nazipenda habari za Yesu. Kwa